Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, leo inshallah tunasoma Surat Al-Humazah, utangulizi kwanza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jamaa malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadhanna fil hutamah wama adraka mal hutamah narullahi almuqadah allati tattali'u 'ala al-af'idah innaha 'alayhim mu'sadah fi 'amadin mumaddada. Surat Al-Humazah, aya zake 11, aya zake 9. Na sura hii sura Makia, shuka Maka, na sura hii imeanza kwa wail, karipio kali, tishio kubwa sana, ole wake alwail. Na ukitizama alwail ni sura ambazo zilizoanza kwa vitisho kama hivi na makaripio makali ni sura mbili, wail, wailu likulli humazatin lumaza, na mwenziwe wailu lilmutaffifin. Na alafu imekuja aya ya sura ya tatu haina wail, lakini imeanza tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia, maangamizi kwa Abu Lahab yani. Kwa hivyo ukitazama sura hii wailu likulli humazatin lumaza, imeanza kwa wail na imemalizikia mwisho kwa moto nar. Aya za mwisho narullahi almuqada, na hiyo nini? Hutama. Hapa imetajwa moto wake hutama. Sura ya nini, Surat al-Asr imetaja inna linsana lafi khusr bas, lakini alhakum takathur imetajwa nini? Aljahim. Imetajwa nini? Latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin. Na kabla surati Takathur, surati al-Qari'a imetajwa nini? Imetajwa nini? Waman khafat mawazinu fa ummuhu hawiya. Hawiya, moto wa Jahannam. Hapa imetajwa hawiya, hapa jahim, hapa hutama. Na kila mmoja taban Allah wahdahu ndio mwenye kuchagua maneno, lakini ukitizama katika sura hii ule mfumo wa kutaja hutama umekwenda sambamba pamoja ni humaza, lumaza, hutama, mfumo wa fuala katika lugha maanake neno hammaz, humaza, hammaz ni mwenye kupenda kufitinisha watu na kusema watu, nakuja kuelezea, lakini mubalagha katika hammaz inakuja humaz, fual, na mara nyingi ukitia te inazidisha mubalagha katika ile sifa humaza, kama alim, allam. Ukizidisha kuliko allam, kigogo hicho cha alim, basi tunasema allama kwa taa marbuta mubalagha ziada, kupindukia mipaka katika kusifu kitu. Humaza, lumaza, mtu luana, penda sana kulani, mdomo wake kazi yake kila mara na laani na laani tu. Kwa hiyo mfumo huu umetumika hapa, mfumo wa pekee katika msahafu mzima. Wallahi katika Qur'ani utaona kuna kila sura ina mambo yake special, lugha iliyotumika special, mfumo wa lugha sarf namna gani imetumika, kila moja ina mfumo wake. Na hii humaza kwa wanawake na kwa wanaume, mudhakkar wa muannath. Humaza sio kwa sababu iko te Ta marbuta hapa akasema kikike la humaza ite ili bimubalagha, kuzidisha sifa za al-amsi. Kule katajwa Walid ibn al-Mughira katika sura Nun, imetajwa hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Tunaposoma katika sura nini? Surat Nun wal qalami ma yasturun, anataja huyu mtu kwa sifa hizo, anasema nini? Wala tuti kulla halafin mahin, usimtii tuwe kila mwingi wa nini? Halaf, halaf mwingi wa kuapa kiapo cha uongo, mahin mtu wa kudharauliwa, hamazin mtapitapi wanasema mashain binamim, apitaye akifitini, huku anasema hivi, akienda huku anasema hivi, anachukua maneno akinukulu huku na huku na kuzidisha yake na kugeuza maneno ibtigha alfasad, kwa kutaka ni kufisidi na kugombanisha watu, fitina mbaya, wala hana haya. Naam, hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim, zote sifa mbaya mbaya, mwenye kuzuia kheri, mu'tadin dhalim, yani mwenye kuanza uadui, athim mwingi wa dhambi, utul mkavu kabisa. Kwa hivyo hii sifa mbalimbali zimetajwa katika Surat Nun kusudiwa, wallahu alam, ikiwa ni Walid ibn Mughira au mtu yote mwenye sifa hizo, mwenye hali hizo ni katika mstari wa mbele katika kupinga na kuchukia Uislamu na kufanya uadui ya Uislamu. Wailul likulli humazatil lumaza. Sura hii imeshuka Maka. Naam. Na katika kutaja sababu za kula hasara watu, kama unaona inna linsana lafi khusr, haijatajwa hasara gani hapa, aina fulani za hii inatajwa za hasara zenyewe, ambayo imeanza kwa kutishio kikubwa kwa wail, ole wake, au wengine wakasema wail bimaana wadi fi jahannam, ni bonde katika jahannam, moto wake mkali sana. Kwa hivyo sura hii imetaja baadhi ya mambo ambayo yanamtia mtu katika hasarani, fil khusran wal halaka, kwa katika maangamizi na utaja zile yale maovu yenyewe hapa ambayo hawa madhalimu mwenye kufanya dhambi milango ya pepo hufungiwa, wala hatuiona pepo maisha yake ila abad. Na hii ndio ikaja kwa wailu likulli, imetaja sifa gani? Humaza, na zimekwenda sambamba pamoja, humazatil lumaza. Wengine wamesema yote kusudio moja, humazatil lumaza pamoja Maanake maneno mengine katika lugha ulipiti mtapitapi mfano kama vile kwa hivyo lugha kama hii humazatil lumaza, watu wametabahar katika kueleza maana mbalimbali, na wengine wanasema kinyume na anasema huyu. Almuhim ni sifa mbaya, uyub anakuwa nazo mtu, uovu ambao kazi yake kufitinisha na kugombanisha na kunini, kueneza chuki katika jamii kueneza chuki katika nini. Na kwa hivyo ikiwa karipio hili kwa wail, halafu ikataja humazatil lumaza, sifa mbili hizi, halafu sifa ya tatu alladhi jamaa malan wa addada, alladhi jamaa malan wa addada, aliyekusanya mali na kuhesabu na kuhesabu, au addada istidad yani, au kujitayarisha kwa uovu na mali ile. Naam. Taiba hapa imetaja alladhi jamaa malan wa addada, halafu katikati, kwa hivyo linsani lafi khusr, na kabla hapo nimesema alhaakum takathur, Kukusanya mali, kukusanya mali, takathur, jamaa mala wa adada. Yani kama kwamba hili ni katazo kubwa sana la kukusanya mali kwa njia ambayo kupindukia mipaka katika kulikusanya mpaka unaacha yale yaliyokuwajibikia kwa upande wa Mola wako, ukayawacha kabisa. Wewe hujui la pesa tu, mali tu, mali tu, kwa sababu iko uko mbali na Mola wako, hamna utiifu, hakuna humbleness, tawadhu hakuna. Mali ile inakufanya wewe na kibri, na kibri ile inakufanya wewe udhulumu. Kibri inaenda sambamba na dhulma, kwa sababu mimi ndo mimi, mimi na hichi na hichi. Kwa hivyo shetani anakuzidishia kila jambo baya katika kichwa chako cha kukuonesha wewe unaweza kufanya unachokitaka. Naam. Kwa hivyo hapa tukielezea kwamba sifa hizi zilizotajwa hapa, humazati lumaza alladhi jamaa mala wa adada, nataka toa hoja hapa kwamba nini ahsabu ala adada yahsabu anna malahu akhlada, hivyo yeye anafikiria, anadhani ya kuwa mali yake akhladahu, yatambakisha milele, yani aishi tu aishi na kuendelea tu, mtihani tunapita njia huko. Na wenye mali mara nyingi kama huku tumesema alhakum takathur, hapa alladhi jamaa mala wa adada, na katika hapo kuna vitisho wail. Sura inaanza kwa wail kama tulivyosema, inamalizia hutama, moto. Na bila shaka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupewa wahi, amepambana na sanadid Quraish, vigogo vya Makureish na matajiri wao hawa. Ilipoanza mambo haya, ndio watu mstari wa mbele katika alhamz wal lams, wanazungumza kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliosilimu wanyonge, wakajiona wao ndio wenye mali, na kwa hivyo wakisema wanayotaka. Miongoni mwao akiwa Walid ibn Mughira, babake Khalid ibn Walid. Miongoni mwao akiwa Umayya ibn Khalaf na Ubay ibn Khalaf. Miongoni mwao alikuwa kwa As ibn Wail. Miongoni mwao alikuwa kwa Akhnas ibn Shuraik na wengineo na wengineo katika sanadid Quraysh, vigogo, the lords of their time, malodi wa watani zao, wakisema wanachokitaka kusema. Na walikuwa wakisema ni sisi wenye mali tumepewa, iko kweli kuna Mungu, basi sisi anatupenda, nyinyi tazama hali zenu, watumwa, mafakiri, masikini. Aya inasema nini? Waqala alladhina kafaru. Aya inasema nini? Waqala alladhina kafaru lilladhina amanu. Nini anasema walikufuru kuambia walioamini? Waqala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi, law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Aya hii ukienda katika surati Al-Ahqaf utaikuta aya 11. Mwanzo juzu ya 26 inaanza nini? Al-Ahqaf. Na sura hii Al-Ahqaf aya 11 kama utatizama utaona anakuelezea haya kwamba aya inasema nini? Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuwaambia walioamini, lau kana khairan, lau ingelikuwa dini hii ni kheri, wanafikiri kheri sisi tungelijua mwanzo wenye mapesa. Tazama mtazamo wao na mizani yao, lau kana khairan ma sabaquna ilai, basi wasingelitutangulia wakaingia wao mbele yetu sisi. Wa idh lam yahtadu bihi, na walipokosa kuongoka, fasayaquluna hadha ifkun qadim. Usema nini wao? Ndio hajaongoka, asema uzushi wa zamani, kama kule qala asatiru alawalin, hadithi za zamani hizo zinaripiti tena. Naam.
Na kwa hivyo wanasema hivyo. Kwa hivyo ndo kama sasa hoja ilikuwepo, ingelikuwa kweli Uislamu ni wa kweli, ndio dini ya haki, mbone basi wasiokuwa Waislamu wametutangulia katika ilmu, katika maendeleo, katika kila kitu. Mnalinganisha mambo mawili hayaingiliani pamoja, eh? Haendi pamoja kabisa. Kwa hivyo sura hii imekuja kwa kemeo kali na karipio kali, eh? Ina watu hawa, si hawa tu, maana makaripio kama hayo kwa kila alikuwa hataki kusilimu, akaendelea mpaka kuhamia kwa Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, wanafiki fi Madina walimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuudhi sana. Tukaenda katika sura Toba aya 61 inaanza wa minhum. Wanasema sura hii Toba wanakashifiwa wanafiki tu, bikathrati almanahim, bikathrati almanahim, kwa wingi wa manahim. Manahim ni minhum, jamaa ya minhum manahim, na miongoni mwao na miongoni mwao na miongoni mwao, mpaka hata Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anasema hata naogopa jinsi zilivyokuwa nyingi, mimi tukawa sisi sote tukaingia katika unafiki. Wa minna, miongoni mwao. Hapa sura hii wa minhum, wa minhum alladhina yuudhuna an-nabiyya, na miongoni mwao hawanafiki wapo wanaomuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayaquluna, na wanasema huwa udhun, ati yeye sikio, yani asikia tu chochote kile anachoambiwa anasikia tu. Wanasema nini? Huyu ni nini? Ni sikio. Yaquluna huwa udhun, he is all ears. Wazungu kuna expression wanatumia, he is all ears. Yani sisi yuko tayari yeye chochote anachokisikia haya anakiamini. He listens to anyone, to everything. He huwa udhun. Sasa mtu akitaka kuambia katika Kiarabu kwamba sema tunakusikiza bwana, sifikiri tunakupuuza. Kullu udhunun saghia, kullu udhunun saghia, yani sasa tunakusikiza kwa makini, lete uliokuwa nayo, kullu udhunun saghia. Lakini unapotumia udhun ni kwamba nini? Anasikiza huku, anasikiza huku, yani mtu maneno yake hayachukuliki, hayawezi kufuatwa. Huwa udhun. Qul, sasa nini kwa jawabu yake? Qul udhunu khairin, sema qul udhunu khairin lakum, sema hilo sikio basi sikio la khairi kwenu, kwa sababu sikio hilo imesikia maneno ya Mwenyezi Mungu yakatii, yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minina wa rahmatu lilladhina amanu minkum. Basi hilo sikio sikio jema, sikio la kheri kwenu, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ana imani na waumini, naye ni rehma kwa wanaoamini. Haya ndio mambo alikuwa akiyakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao walikuwa wakipinga, na kwa hivyo ndio unaona kwamba zinakuja aya zinakuwa strong kweli kweli. Na hata huko Madina ilipokuwa wanafiki wameendelea na mtindo ule waliokuwa nao vigogo wa Makureishi, lords of Makureishi, kama tukitizama katika aya hapo hapo surati Tauba, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Katika surati Tauba tunapata aya hii nyingine, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, allamza humaza walumaza, man yalmizuka, wanakusengenya katika nini? Katika sadaqa, wakipewa fa in atau, wakipewa minha, katika hiyo mali radhu, wa in lam yu'tau minha, ikiwa hajapewa, idha hum yaskhatun, ukasirika sana. Naam. Na kwa hivyo utaona kwamba Listihza, ikiwa Makureishi wamefanya washirikina, ikiwa wanafiki
Ndio ilikuwa natafuta 61.
wa Madina, bila shaka kwa wale wasioamini, watu ambao hawajaleleka Kiislamu, hawajapata mafunzo na amri zinazotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amri za Mwenyezi Mungu zote ni kwa ajili ya kufundisha nidhamu katika jamii, watu kuishi kwa heshima na adabu na kupendana, kutokudharauliana, kutokusemana, kutokusengenyana. Haya mambo yote yanakuja ambayo katika Qur'ani hayaachi, wanakataza. Alhamzu wal-lamz lengo lake ni kwamba nini? Ta'an fi i'rad an-nas, kujaribu kuchokonoa na kunini, kutia fitna katika tabia za watu, kwenda kutafuta tafuta kujua asili zao kwa ajili ya kuwaaibisha mbele za wengine. Hii ni hasa maksud bil hamz wal lamz, na ikaja ghiba ndani yake kuwasema au kuwafanyia hata alghamz bil ain, mkaa wako hadhir mbele yenu kwa kukonyezana, kwa kufanya ishara kwa mkono, kwa jicho, kwa vyovyote vile, alama kwa ajili ya kudharau. Na Surat Al-Hujurat tunakatazwa kabisa, ya ayyuhalladhina amanu. Yani tazama hizi mafunzo tarbia ilahia, tarbia malezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Yote Surat Al-Hujurat ukitazama kuanzia mwanzo, ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli ila akhir aya, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sio unasikiza tu fasik kaja na habari mwongo pengine, halafu nakuja kuna ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Aya sura aya hii ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar, msifanyeni maskhara watu hawa kwa kufanya maskhara hawa wengine. La yaskhar qaumun min qaumin, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala nisaun min nisain. Kwani kwa sababu hapa imesema peke yake asa an yakunu khairan minhum, wala nisau min nisa, wala wanawake wasiwafanyia wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhunna. Huenda wao wakawa hao wenye kudharauliwa na kufanya maskhara, to be ridiculed, wanasema hawa pengine wakawa bora zaidi kuliko hawa wenye kufanya maskhara. Wenye kufanyiwa huenda wakawa nini, wakawa bora kuliko wenye kufanya, kwa kuwa dharau. Isitoshe, alafu imesema wala talmizu anfusakum, wala nini, msivunjiane heshima. La talmizu anfusakum, msivunje heshima baina yenu. Yani bimaana kwamba kufanyana maskhara ni kuvunjana heshima. Ndio kama anavyoelezea Sheikh Sharawi, anasema kwamba mtu aliyokuwa mbele yako kama unamfanyia maskhara, basi hawezi kuwa sawa na wewe au hawezi kuwa zaidi kuliko wewe. Kwa mwalimu wako, kwa mzee wako, kwa nani, heshima hawezi kufanya maskhara. Utakayemfanyia maskhara ni mtu duni yako wewe, kwa mtazamo wako Kwa mtazamo wako wewe, huyu duni yako. Ndio kwa maana ukaweza kusema maneno mwambie basi, siwezi kumwambia bwana, samahani. Ala, kwa nini? Kwa sababu katika moyo wako kwa nini yule bora kuliko wewe. Aliyekuwa sana wewe, huenda mkapambana katika maneno. Alikuwa zaidi kuliko wewe, lazima unamweke heshima kwa kumwogopa. Idha unafanya maskhara, umshamweka katika akili yako, huyu chini yangu. Ndio inakuja sukhria. Asukhria ni kudharau, kumdharau mwenzio ukasema na kumpa wote hivyo. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msikae mkapeana majina ya kuchokozana, majina nini ya kusanifiana. Wala tanabazu bil alqab, msimitane kwa majina ya kejeli, kwa sababu hii inakuwa bisa lismu alfusuq baada al-iman ni uovu kutumia jina baya baada ya kusha kumeamini. Hii na imani kwa mbali mbali. Kwa mambo haya kuna wakati mwingine maskhara mtu na sahibi yake wanachokozana ili kwa mapenzi, kwa sababu maskhara inakuja pale akaweka mtu ndani akaona kwamba kaonewa, Akadharauliwa, akapewa jina asilopenda, akaitwa kwenye asilopenda. Haya inakuja nini, masala nini? Na kidogo kidogo baadaye inakuja alhamzu wal-lams, humaza na lumaza. Kwa hivyo bisa lismu fusuqu baada iman wa man lam yatub, yani inahitajia tauba, fa ulaika humu dhalimun, wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Kwa hivyo tukitizama Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi, anasema nini? Ala ukhbirukum bishararikum, nikwambieni kwanza, ala ukhbirukum bikhiyarikum alladhina idha ra'u dhakara Allah. Lakini hasa sisi natuhusu hapa kipande hichi, afala ukhbirukum bishararikum, nikwambieni shari wenu katika. Qalu bala ya Rasul. Qala nini? Almashauna binnamima, wenye kwenda huku na huku wakichukua maneno huku wakipeleka huku kwa ajili ya kufitinisha watu. Almashauna binnamima almufsiduna baina alahibba, wenye kutia ufisadi baina nini? Baina watu wanaopendana. Albaghuna albiraa alanat, anawatakia wale watu kheri kila baya liwafike kwa kuwapiza. Qala Yahya al-Yamani, Yahya al-Yamani rahimahullah anasema yufsidu an-namam fi sa'atin ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr. Huyu bwana Yahya al-Yamani rahimahullah anasema yufsidu an-namam, analeta ufisadi na uharibifu fi saa, katika saa, ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr, mwezi mzima mchawi hawezi kuharibu anaoharibu ile kwa saa, kwa muda mfupi tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza sana jambo haya. Kwa hivyo kama inavyokuja pia katika hadithi hii anasema ya ma'shara an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya ma'shara man aslama bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu, anaambia wale waliosilimu kwa ulimi tu lakini imani haijafika kwenye moyo. La tuudhu almuslimina, wanaambia wanafiki La tuudhu almuslimina, msiwaudhi Waislamu. Wala tuairuhum, wala mkawa mkasema kwa kejeli, mkawadharau, mkawatukana, mkawa nini. Wala tattabi'u auratihim, la tatabu alaurat, kufuatilia fuatilia mambo gani anafanya mtu, nini anafanya upate kusema baraza, basi leo nikupasheni leo fulani leo nini, bwana sikenda pala fulani akafanya hivi akafanyika, yule anakaa na sehemu kwa ubaya pale, anyonyolewa uzuri. Hizi ni katika fitna na makatazo. Msiyofuatie mambo yenu, tizama aurat zako wewe mwenyewe kwanza, utubu kwa Mola wako. Watafuta makosa watu na dhambi za watu wanaofanya, mambo yao wanaofanya, uovu wanaofanya, tizama uovu wako kwanza. Wala tattabi'u auratihim, sifate makosa yao, mambo yao wanayofanya. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi muslim, akhihi almuslim, ujue kwamba yule yote anipekua pekua akatafuta habari za mwenzie ili kumtangazia kwa ubaya. Waman tatabaa aurata akhihi almuslim yatatabau Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu naye atamfuatia amkashifu. Waman yatatabaa Allahu aurata, Mwenyezi Mungu akifuatilia mambo yake, yafdhahuhu walau fi jawfi baitihi, anamfedhehesha hata ndani ya nyumba yake, siko ndani peke yake, nani atamfedhehesha humo, pengine atoka mwanaye wa kike huko anafanya mambo anayofanya, anaona aibu hata kutoka nje kuonekana na watu kwa vitendo vinavyofanywa katika familia yake, watoto wake. Manake tizama, wewe unaona basi wewe raha kwa wengine tu, kwa mkuki kwa nguruwe tu, la, kwa kweli Mwenyezi Mungu analipiza jinsi anavyolichukia jambo hili Mwenyezi Mungu, Ndio ukaona aya ngapi zinakuja kama hizo, kama tumesoma Sura Al-Qalam, kama Sura Al-Hujurat na mingineyo, namna gani inavyokatazwa dharau na sukhria, maskhara kwa ajili ya kuwadhalilisha wenzio katika jamii. Haya yanakatazwa sana. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.